Siku zinakwenda kasi sana na soka la Tanzania linakwenda kurejea. Ni takriban kama wiki mbili tu hivi ambazo zimebaki, na ishu kubwa kwa sasa ni uchambuzi pia wa wachambuzi mbalimbali kuhusiana na sajili mbalimbali ambazo zimefanyika kwenye timu ambazo zinashiriki ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia kwenye timu ambazo zitashiriki pia katika mashindano ya kimataifa. Hapa tunazungumzia timu nne: Simba, Yanga, Azam pamoja na Geita. Lakini stori kubwa huwa ni Simba na Yanga ambazo hizi zikisajili story huwa zinakuwa ni nyingi sana, watu wanachambua, hususan hakuna ambaye huwa anakubali kusifia usajili wa mwenzake ambao unakuwa umefanyika kwa wakati huo. Nipo na David Kigora, lakini pia niko na Mek kutoka WIN Princess, ambapo Kigora yeye nitazungumza naye kwa uchache kuhusiana na namna ambavyo ameutazama usajili. Ni usajili gani bora ambao umefanyika kwa upande wa timu hizi ya kubwa mbili, kwa maana ya Simba pamoja na Yanga, na hapo ili kwenda kutazama namna gani basi sisi wakali wa kubeti kupitia Win Princess Bet tunakwenda kupress beti zetu kwa namna ipi, timu gani ambazo tunatakiwa tuziweke mpunga mzigo kutokana na namna ambavyo sajili zimefanyika. Simba au Yanga?
Zote zimefanya usajili bora kutokana na mahitaji ya timu kila mmoja. Yanga msimu uliopita amechukua ubingwa ligi kuu, amefika fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Simba msimu uliopita na msimu uliopita, misimu miwili takriban hajachukua chochote ligi kuu wala kuvuna chochote. Maana usajili ambao ameufanya ni kutokana na mahitaji ya msimu uliopita, amefanya nini kuelekea msimu ujao. Young Africans alikadhalika naye anataka kuendelea pale alipoisha msimu uliopita, kwa sababu kila mmoja ameenda kufanya maboresho katika kikosi chake kutokana na mahitaji ya kuelekea msimu ujao. Kwa kila mmoja amesajili kutokana na mahitaji yake. Simba ameona kwamba eneo la ulinzi amemtoa Onyango akamwongeza Malone, lakini eneo la katikati ameongeza Luamba Ngoma kwa ajili ya kwenda kusaidiana na Kanuti na Mzamiru Yassin. Hali kadhalika kwa upande wa Young Africans wamekwenda kuongeza eneo la katika eneo la ushambuliaji. Skudu Makudubela ameenda kuongeza nguvu zaidi baada ya Tuisila Kisinda kuondoka, lakini pia Gift ambaye amekuja kuongeza nguvu eneo la ulinzi wa kati, manake umeonekana mara nyingi Baka na Nondo ndo pacha yao amezidi kuwa bora zaidi. Lakini eneo la katikati wakasema ngoja tuongeze nguvu zaidi, wakamchukua Gift kutoka nchini Uganda. Kwa hiyo wamekwenda kuongeza nguvu katika mazingira hayo. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kila mmoja amesajili kutokana na mahitaji ya nini anataka kufanya kuanzia msimu mpya ambao unakwenda kuanza hivi karibuni.
Max Nzengeli, mechi ya kilele cha siku ya Mwananchi, ndiye mchezaji ambaye alitajwa kuwa ndiye nyota wa mchezo. Huku kuna Maxi, huku kuna Fabrice Ngoma. Nani amelamba dume?
Kwa upande wa Young Africans naweza nikasema ni usajili ambao haukuimbwa sana kabla ya kutambulishwa wa Max Nzengeli, lakini baada ya kutambulishwa kwenye kilele cha wiki ya wananchi dhidi ya Kaizer Chiefs, umeona shughuli ambayo walifanya.
Huu wa Max.
Afanya kazi kubwa sana, maana yake kwa kile ambacho amekifanya Max kwenye mechi dhidi ya Kaizer Chiefs unatoa kiashiria kwa Stefano Aziz Ki kwamba afunge buti vizuri. Lakini kwa upande wa Simba kwa Luamba Ngoma wamefanya usajili mzuri kutokana na mahitaji yao, kwa sababu kiungo chao kulikuwa na watu wawili ambao mara nyingi walikuwa ndio regular starter, Kanuti na Mzamiru Yassin. Wamekwenda kuongeza option nyingine ya ziada, manake kama Kanuti siku atakuwa majeruhi au atakuwa na kadi ya njano au nyekundu, anakwenda Robertinho anakwenda kumtumia Luamba Ngoma. Lakini pia kuna mahitaji ya mchezo, si kila mchezo Mzamiru atakwenda kuclick, lakini kuna leo atacheza Kanuti na Ngoma au atacheza Mzamiru na Ngoma. Kwa hiyo ni mahitaji ya mchezo, muda mwingine yupi anaenda kufaa kwenye mchezo aina gani, lakini wengi wanasema kwamba na takwimu ziko hivyo kwamba Ngoma mara nyingi ni majeruhi kulinganisha na Max. Max moja kwa moja anaweza kuingia kwenye mfumo wa Young Africans, lakini kwa upande wa Ngoma naweza nikasema bado tuzidi kumpa muda kwa sababu ametoka majeruhi ya muda mrefu, na akiingia kwenye Simba si lazima aanze moja kwa moja kwenye kikosi, anaweza akawa option ya pili zaidi kwa mwalimu Robertinho.
Tunasema kwenye beti unaipa timu ambayo una uhakika wa kushinda ama kupata matokeo ambayo wewe unahitaji kwenye huo mchezo. Meki anatoka Win Princess Bet, moja kati ya betting bora zaidi ambazo zenyewe zinapatikana mtandaoni tu, na unaweza ukabeti kuanzia shilingi 1 ya Kitanzania, lakini ukashinda mpaka milioni 20 huko. Na nilikuwa napiga story na Max nyuma ya kamera, aliniambia kwamba ukiwa na miaka kuanzia 18 basi una nafasi kubwa sana ya kuwa milionea kupitia Win Princess Bet, si ndivyo?
Kabisa kabisa.
Kwa sasa hivi ligi ambavyo zimesimama, kwa sisi watu ambao tunapenda kubeti, inatakiwa tucheze zaidi michezo gani ambayo ndio inatoa sana mpunga kupitia Win Princess Bet?
Okay, kwa sasa hivi kuna michezo ipo pale, michezo kama Virtual Games ipo, alafu pia kuna michezo ya casino pia ipo. Kwa michezo ya casino ipo michezo zaidi ya 1000 na Pale Vicho Games ipo michezo zaidi ya 30 na kwa hiyo mchezaji anaweza kaamua acheze michezo ya Vicho, anaweza kaamua kucheza michezo ya casino. Alafu pia vile vile kuna ligi zimesimama, alafu pia kuna ligi nyingine ambazo zinaendelea. Kuna ligi kama, kuna nchi kama Argentina ligi, bado mechi zinaendelea pale.
Boli linapigwa kule.
Ya, alafu pia sasa hivi kuna mashindano ya wanawake kombe la dunia yani, ya inaendelea pia. Kwa hiyo mchezaji pia anaweza kabeti kwenye michezo ya sport kama anahitaji sport, anaweza kabeti michezo ya casino kama anataka casino au vicho. Sana.
Bwana, hizo ndio habari nzuri kutoka Win Princess Bet, kama ambavyo Meki yeye nataka tu nani, bado hatujamaliza. Kwa mteja mpya anatakiwa afanye nini ili awe mwanafamilia wa Win Princess Bet?
Kwa mteja mpya, cha kwanza kabisa ataingia tu Google pale, ataandika neno winprincess.co.tz, ukurasa utafunguka. Ukishafunguka ataangalia upande wa kulia juu, ataona sehemu pameandikwa register au jisajili, atajisajili. Na kwenye kujisajili anaweka vitu viwili tu, namba na password. Bas. Akitoka hapo atatumiwa kodi, atakuja ataingiza zile kodi kwenye ukurasa wake pale, itakuwa tayari ashajisajili.
Kuna jamaa wangu mmoja anatokea Kariakoo anaitwa Chagamba Chagamba. Yeye ni mtaalamu sana wa kubeti. Anapiga sana tennis. Kuna siku moja akawa ananishauri shauri bwana, piga sana tennis napiga mpunga. Win Princess wanayo hiyo?
Sisi tumeangalia mteja anachotaka. Wateja wapo aina tofauti tofauti. Kuna mteja anapenda spoti, kuna mteja anapenda tennis, kuna mteja anapenda basket. Yaani michezo yote unayojua wewe, MMA, boxing, sijui nini na nini, sisi yote tunayo. Kwa hiyo mteja ataingia pale atachagua mchezo anaotaka yeye. Sisi ipo michezo yote pendwa tunayo.
Kwa ambaye alikuwa alishawahi kuwa na akaunti ya Win Princess na akaacha kuitumia.
Kwa ambaye ashawahi kuwa, maana yake ni kwamba akaunti ipo. Sasa hapo ipo active.
Ipo active bado. Huwaga muifungi.
Hatufungi akaunti ya mteja sisi. Kwa hiyo hapo kuna vitu viwili, kama anakumbuka password au hakumbuki password. Kama anakumbuka password ataingia kwenye ukurasa ataandika namba na password. Sawa? Kwa hiyo kama amesahau ataingia pale kwenye ukurasa, kuna sehemu pameandikwa badili neno la siri au forget password. Ataandika namba, atabonyeza kile kidude, kitamtumia kodi, zile kodi sasa atatumia kubadilisha password yake.
Bwana, pia Win Princess Bet wana win 6. Unatabiri mechi 6 unashinda mpaka milioni 20. Bwana dokta, nilipata story kwamba Win Princess hawa kuna mwana kupitia ile Aviator Temeke huko nyumbani kwetu alijishindia milioni 20 kwa shilingi 200 tu.
Niambie. Yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
Una kipi cha kuzungumza kuhusiana na namna ambavyo wao wanachezesha hii draw, lakini una ushauri gani kwa watu ambao wanabeti ligi ikianza kati ya Simba na Yanga, hela iwekwe wapi?
Tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2023 tayari bodi ya ligi pamoja na TFF wameshatoa ratiba ya kuendea matukio yote ya kimichezo ya ligi kuu NBC Tanzania Bara.
Ndio.
Wewe mwanamchezo ulioko mtaani huko Mbagala na mikoa yote Tanzania Bara, sehemu pekee ya kuweka pesa yako kwenye mchezo ya uhakika ni Win Princess Bet.
Na timu gani ipewe sasa?
Timu gani pewe hapo? Hapo ni Simba tu.
Kuna Max Nzengeli huku shaka.
Simba huyo Nzengeli.
Max Nzengeli anapiga pasi.
Simba, kila mechi ya Simba inayocheza wewe weka tu mpe Simba, alafu utakuja kunishukuru. Ingia pale www.winprincess.com.
Ili ngoja dokta, ngoja. Ili jambo la kwamba Fabrice Ngoma pancha sana. Hii pancha hii mnaizungumziaje na Simba?
Fabrice Luamba Ngoma, mchezaji ambaye amecheza ligi tatu tofauti, ligi nne barani Afrika tofauti, amecheza pale Morocco, ligi bora kabisa namba 2 barani Afrika kwa ubora, amecheza kule Nigeria akiwa na Ifeanyi Ubah, then amecheza Al Hilal Omdurman ya Sudan, then anakuja kule ligi namba 5 barani Afrika akiwa kiungo bora kabisa.
Huko ndo kumempa pancha huko.
Angalia work rate ambayo amefanya kule kwenye CAF Champions League. Amekiwasha kabisa na ameweza timu yake kufika kwenye group stage kwenda kwenye hatua ya robo finali, wametolewa na Al Ahly ya pale Misri. Amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye magoli ambayo yanapatikana, lakini pia kwenye uthubutu wa pasi za mwisho wa magoli. Kwa hiyo ukimuona Fabrice Luamba Ngoma yuko uwanjani, kazi yako ni kuchukua buku yako kuipeleka pale.
Mimi nimesema la pancha, swala la pancha.
Hiyo pancha wewe, kwa takwimu hizi nilizokupa hapo hakuna pancha. Kwa buku yako ni kuichukua, kuipeleka pale Win Princess na hatimaye kusubiria mkwanja uingie kwenye wallet yako na kupakua kirahisi. Sio kama beti zingine hizo zingine za mtaani. Ukiingiza kupakua ni shida, masharti mengi.
Bana.
Huyo ndo Fabrice Luamba Ngoma, kiungo mmoja wa defensive one. Kwa mwalimu Simba pale, yani Simba akicheza wewe Simba tu anashinda kwa vyote vile.
Kwa maana mpunga uwekwe.
Wewe usipate hasara. Odds zako ziko kibao pale unachagua.
Bana, huyu ni Dr. Mohamed Hamis Oga Malizi anavyoizungumzia Simba. Bana, Simba Day inakuja. Kuna mchongo wote ni Princess ambao mnakuja nao kwa ajili ya Simba Day?
Kwa kuangalia uzito wa hiyo mechi, Kitu ambacho tumekifanya sisi kama Win Princess, tutatoa zawadi kwa mashabiki.
Acha bwana.
Nakwambia.
Alafu juzi niliwaona siku ya Mwananchi.
Tulikuwepo sisi Taifa, tunaendaga mara nyingi sana.
Kwa mbali niliwaona.
Tunaendaga sana Taifa pale. Na
Kwa sasa ya Simba itakuwaje hii?
kitu tutakachokifanya pale tutaweka odds. Alafu pia kuna baadhi ya option hizi tutaziongeza hizo option, zitakuwa ni rahisi kwa mteja kubeti. Tutazitangaza siku za karibuni. Alafu odds ambazo tutakazoziweka tutahakikisha sisi kama Win Princess, mteja ambaye atakaenda kuzibetia hizo odds lazima apate mpungo wa kutosha. Tutahakikisha pia sisi kama Win Princess odds ambazo zitakazokuwepo kwetu sisi kama Win Princess, ukilinganisha na makampuni mengine, sisi kwetu zitakuwa ni kubwa zaidi. Umeshanielewa? Kwa mtu ambaye atakayempa Simba, mtu atakayempa Yanga, akitusua tu amekula bingo.
Amekula bingo. Eh bwana, 0739617777, si ndio? Ni namba WhatsApp hiyo ya Win Princess Bet. Unachati nao masaa 24. Wewe wauliza tu bwana, leo mzigo niweke wapi? Hawana ubaya, wanakuambia weka hapo. Chagamba chagamba, habari umeipata, tenisi yako beti huku kwenye Win Princess Bet, si ndio mzee wangu?
Yeah, kabisa. Alafu kitu kingine naomba nimalizie kwenye namba yetu hapo. Kwa sasa hivi ukitaka kuwasiliana na sisi Win Princess unatupigia bure.
Toll free ambayo ni 08 00 11 77 77.
Toll free. Ni 77 kabisa.
Piga simu bure masaa 24, si ndio?
Pia kwa wale ambao wanapenda kuwa na application zetu, application yetu ya Win Princess, kwa sasa hivi application yetu haipo Google, haipo Play Store. Kuna baadhi ya vitu tunafuatilia, ikishakaa sawa itakuwa inapatikana Play Store. Ila kwa mtu ambaye anahitaji anaingia tu Google pale, anaandika Win Princess APK. Akishaandika tu pale inashuka pale.
Bwana, hii imeenda hii. Sisi tumemaliza bwana. Unachotakiwa kufanya ni kuamini tu ni Princess Bet masaa 24. Nishakutajia namba zao. Ukiingia Instagram pale unawapata, ukiingia Google wewe unawapata. Beti kuanzia shilingi 200. Kuna muuni Temeke huko kwa shilingi 200 tu amepata milioni 20. Sasa hivi anaishi zake Kisemvule kwenye nyumba yake. Hii imeenda hii.